Mzee Utopolo.
Ehe.
Bwana, hongera kwa furaha ambayo uko nayo hii leo.
Kwanza tunajipongeza kama Tanzania wenye ndui ya Kitanzania wanaobeza timu ya taifa wanazidi kuumbuka huko mitaani.
Wenye ndui?
Yaani sisi wa Tanzania wenye ndui ya Kitanzania, kama mimi nina ndui ya Kitanzania iliyokolea.
Lakini utabiri wako umekwenda tofauti, ulitueleza ya kwamba tatu ngoma imeishia 2-1.
Lakini kutoka kwenye mbili kwenda kwenye tatu bado kagoli kamoja tu. Kwa hiyo niwaambie wana bahati vile vile. Kama nilivyokueleza tangia mchana kwamba mpira miguu na mambo ya kikatili na una mambo ya kijeuri kweli kweli. Nilikueleza tatu, lakini mipango sio matumizi. Lakini kwenye hizi hizi mbili niliondoka na pointi 3, naongoza kundi katika ukanda wote wa ndaji ya michuano hii, Uganda na Kenya, mimi ndo kidume peke yao. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijatoa sare, mpaka sasa hivi sijafungwa, mpaka sasa hivi magoli 9. Kenya anapona na pointi 4, Uganda na pointi 3, mimi na pointi 9. Nani kidume hapa?
Kidume Tanzania hapo.
Kidume Tanzania. Na ndio maana tuwaambie hili chocho la Benjamin Mkapa hapa underground hii, kila anayekuja hapa lazima abondwe. Na ndio maana michuano ya chani tumwambie kafu kombe hili wanalibakiza Tanzania.
Umemwona Mzize leo, lakini umemwona Mzize?
Sema striker la kimataifa, wewe sema striker la kimataifa.
Hebu muelezee kidogo.
Wale kwanza wale Wydad, wale Wydad. Yaani kumtaka Mzize, yani walikuwa sahihi kabisa. Lakini mimi nachompongeza Mzize kuendelea kama kudunda dunda kama hataki ule mkataba wa Wydad. Kumbe kwa alikuwa na maana yake. Kumbe alishachungulia kwamba kuna michuano ya ndani ya chani itakayofanyikia Tanzania. Sasa akajua kuna Watanzania ambao wanataka wale magoli ya Winome ya Uyangasule. Kwa ngoja nisiondoke, nije niwape burudani. Ndani ya dakika 7 goli 2. Wewe kaka hatari ya kaka. Lile striker hatari. Lile tukumba kumba.
Lile?
Lile striker limzize. Yaani hapa Tanzania linakaa kwa sababu ya Utanzania tu. Lakini vinginevyo itakwenda kaungane na kina Fernandes kule.
Unauonaje sasa mwendo wa Stars mpaka hivi sasa, kwa sababu mechi ya tatu pointi 9 ikizidi kuweka magoli kibindoni, lakini imeruhusu goli moja pekee mpaka hivi sasa. Stars unaiona wapi?
Kwanza kwenye kufungwa wenyewe wataalamu wanaita one mistake one goal. Sisi unaelewana, si wataalamu wanaita. Kwa hiyo sasa nikiangalia Stars kwanza inazidi kunipa raha. Kwanza nikivuta miaka ya nyuma kabla sijawa na ndevu mpaka nikawa na ndevu. Tangia nianze kuifuatilia timu yangu ya taifa ya nchi ya Tanzania yenye ndui ya Kitanzania. Hakuna miaka ambayo ishawahi kushinda kwa Mkapa mara 3 mfululizo. Ni mwaka huu 2025, ni moja kati ya historia. Na sidhani kama kumbukumbu zangu hazijafuse. Sidhani kama kuna mwaka ushawahi kuingia robo finali kwenye michuano ya CHAN. Ni mwaka huu peke yake. Kwa Stars hii ninayoiona mimi iliyowaka mpaka inalipuka. Naliona kombe la CHAN linabaki Tanzania.
Unaiona?
Kombe la CHAN linabaki Tanzania. Unajua kwenye mapigano tunakwenda kwenye kauli ya baba wa taifa. Alishasema ukiwa kwenye kilimo na biashara kukata tamaa ni dhambi.
Lakini usilitazame kundi lako, tutazama na makundi mengine jinsi ambavyo yanacheza. Unathibitisha kwamba kombe linabaki Tanzania. Tunashuhudia kwamba kuna mataifa mengine ambayo yamewasha moto na unaonekana moto kweli kweli. Hiyo haujaliona mzee Utopolo, pengine Stars itakwenda kukutana na kigingi huko inakokwenda mbele.
Unajua mpira kama nilivyokueleza, mpira una mambo ya kikatili. Unaweza ukamwona na focus kule, akija kutana na Stars anabondwa. Na kutolea mfano wale tulioanza nao wale nani wale watoto wa Burkina wale watoto wa Burkina Faso wale. Nilisema hawa leo kidogo ataniia ngumu ngumu. Lakini mwisho siku ndo nikamkanda. Kwenye mechi ya Montana nikasema huyu ndo tuna bonda nyingi. Lakini unaona ulikuwa unasema na bonda nyingi na bonda chache. Unaona sasa mpira ulivyokuwa na mambo ya kikatili. Kwa sasa hao ambao tumeona kule kama kina Algeria wale, tumemwona yule mwingine naye ana focus kule. Lakini wanakwambia kila kitu ni mipango. Tukiweka mipango thabiti, tukajipanga barabara, hawa wote wanabondwa.
Wote?
Yaani hawa wote wanabondwa. Kwa sababu wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Kwa sababu hii michuano ya CHAN haina mchanganyiko kwamba kama ligi ile ya AFCON kwamba unamtoa mchezaji kutoka nje za nje, si unapeleka unachanganyika. Hii ni ligi ya ndani. Sasa ukiangalia ligi ya ndani ni wachezaji wa kawaida tu, watu wengine. Kama yule Kenya akijichanganya na bonda, yule Uganda akijichanganya na kung'uta, jina akijichanganya na bufua. Yaani kila aliyokuwepo mbele yangu na bufua.
Ulizungumza faida ambazo tunazipata Watanzania si tu chani bali kafu inatuletea mambo mbalimbali ikiwemo draw ambayo imefanyika hapa nchini Tanzania. Draw umeiona mzee wa Uto?
Kaka, draw nimeiona, lakini wakati naendelea nikawa nimeshaondoka zangu. Kwanza kama Mtanzania nilikuwa nalilia michuano ya Tanzania ya ifanyike nyumbani na kweli imetimia. Nilikuwa nalilia draw ya kafu iweze kufanyika Tanzania na leo kila Mtanzania ameona michuano ya nani ya draw ya kafu imefanyikia Tanzania.
Ni moja kati ya Tanzania tunazidi kujizolea misifa. Lakini sifa hizi inatakiwa tuwaonyeshe kwamba sisi wa Tanzania tunapenda mpira. Kuonyesha kwenyewe, unajua kwa kila mchezo unachezwa hapa, CAF wako wanaangalia hapa. Kwa hiyo ninachoomba wa Tanzania, kila mechi za CAF watuje kwa Mkapa.
MZEE wa Utopolo, lipi neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania mara baada ya ushindi huu kuelekea katika mchezo ambao unafuatia? Jukumu zito ambalo sisi kama waandalizi wa mashindano haya hivi sasa bado tunaendelea kutupa karata. Nini sasa neno lako kwa Watanzania wale ambao wanajifikiria na wanajivutavuta kuhudhuria viwanjani kuja kuisapoti timu ya taifa?
Yaani kwanza kwenye michuano hii naweza nikasema kama nimeshakula ng'ombe bado mkia tu. Kwa hiyo sasa siku ya Ijumaa niombe sana Tanzania, chonde chonde nikiwa Mtanzania mwenzenu. Naomba siku ya Ijumaa tuje tuonyeshe mshikamano. Siku ya Ijumaa tunakuja kuingia robo finali kibabe na tunakuwa tunaongoza kundi. Tukiongoza kundi tunakwenda kukutana mchekea mchekea huko. Kwa hiyo niwaombe siku ya Ijumaa wa Tanzania wenzangu mje Benjamin Mkapa kwa wingi. Atakaye kuwepo kwa Mkapa siku ya Ijumaa anakuja kuweka historia, kwa sababu Taifa Stars inafuzu robo finali. Hiyo mojawapo ya historia. Sasa Mtanzania, kwa nini usimuliwe kwamba Stars iliingia robo finali mnamo tarehe 15 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Niwaombe sana siku. Hapo viingilio ni simple sana. Ukizunguka kwa nyuma kule kwenye kiwanja cha netball kule. Kule mama akasema free pass unajiachia tu. Sini wana sisi.
Kwa kumalizia wazumu tuondoke.
Kwanza mimi nikiwazumu hawa Stars mpaka sasa hivi naona wanafuzu robo finali, wanaingia kibabe na kombe la Golden Nifu naliona kabisa, kombe na golden kombe, ngoja nigonge. Kombe naliona kaka, kombe naliona chani na baki. Unaona wote mataifa yote yale. Wote wamekuja na mabegi na kaptula. Kwa hiyo watakavyoondoka, waondoke na mabegi na kaptula.
Maneno yanaishia na mimi nitakutafuta ili tuje tuzungumze.
Mimi nakwambia hivi. Baba waambie hivi, Stars imewaka mpaka imelipuka.